Taswira ya mwanzo ya hali hii katika kijiji cha Kimkaza, eneo bunge la Kuresoi Kaskazini katika kaunti ya Nakuru, yaweza kukuhadaa ukadhani kwamba kila kitu ki shwari katika mazishi haya. Hata hivyo, uchunguzi wa kindani wa kanda ya video kutoka kituo cha Manoti TV utakuacha kinywa wazi, sawa na wengi waliobugudhika na kukereka mno kutokana na hali ambapo wakazi wa eneo hili wanalazimika kutumia punda kusafirisha miili ya wafu kutokana na ukosefu wa barabara inayopitika na magari.
Shida yetu ni barabara, kwa sababu hata marehemu ambaye tunamzika leo tulitengeneza gunia na blanketi na ili tumpeleke kwenye barabara. Tena wakati wa kumrudisha tumemrudisha na gari ya punda.
Ni hali ngumu inayozidi kuwakaza na kuwakwaza wakazi wa Kimkaza, wakielekeza kidole cha lawama kwa viongozi wao ambao wanasema kuwa wamewatenga na kuwatelekeza kwa muda mrefu.
MCA wa Nyota Ward hajui kazi yake yenye tulimchagulia hii Nyota Ward, hatengenezi, barabara zimeharibika. Akiambiwa atengeneze hizi barabara za Nyota Ward amekataa kabisa. Sasa mchana ya leo ndio unaona mwili imetokesewa na punda, na hiyo ni kitu ya aibu sana kama nchi ya Kenya wakati ilinyakulia huru ikifanyika mambo kama haya. Hii ni mambo ambaye haistahili kuonekana kabisa kwa nchi ambaye iko huru kama hii. Hii viongozi wa kisiasa hawa tunachagua hawafanyagi kazi kulingana na venye kuna stahili.
Wananchi hawa wanaeleza kuwa sio mara ya kwanza wanasafirisha majeneza kwa kutumia punda, wakisema kuwa imekuwa ndiyo hulka kwa muda mrefu kwa kuwa hakuna barabara inayoweza kutumika, ila wakieleza kuwa ni kitendo cha aibu mno katika taifa lenye uhuru.
Hii si ndio mwili ya kwanza kutokezwa na punda. Mwili ya kutokezwa na punda ni kama miili 10 imetokezwa na punda.
Kwa mujibu wa Gideon Orwaru ambaye ni mzee wa mtaa katika eneo hili, changamoto zinazowakumba wakazi hawa ni chungu nzima, ukiwemo ukosefu wa barabara, umeme na hata maji safi ya kunywa, bila kutaja kutokuwepo kwa shule kwa watoto wao.
Mimi nashangaa sana kwa sababu wakati tunaitana mikutano, huanga tunajadili maneno. Tunajadili mambo ya barabara, tunajadili mambo ya maendeleo, tunajadili mambo ya ufugaji, lakini kwa ukweli tuko na changamoto. Kitu ya kwanza ni mambo ya barabara. Hatukuangi na barabara kwa kweli. Ya kuingia na kutoka hatuna. Na kama ni uongo, wataje mahali wametengeneza hata moja. Sehemu ya kuingia Kimkaza. Wataje tu moja. Nakumbuka tena pia mambo ya stima. Stima ilipita 1979. Wakati mbunge mwenye alikuwa anaitwa nani Maywe. Nani alikuwa kansula. Watu walikuwa anaitwa kansula. Alipitisha nini kwa shamba letu, stima ikaingia kwake. Mpaka kwa leo hakuna stima hata mti moja inakuja Kimkaza. Tunaomba kwamba stima, barabara, kwa kweli tuko na shida kubwa. Hata maji. Saa hii maji iko maana sana. Kwa sababu watu wanafaa wakunywe maji ile iko tap, sio maji ya kwenda mtoni.
Ni tukio ambalo limezua midahalo na michakato mitandaoni, wananchi wa haiba mbalimbali wakinyoosha kidole cha lawama kwa viongozi wa kisiasa na kuwasuta kwa kutoa ahadi zisizotimia miaka 61 tangu taifa kunyakua uhuru wake.
Hii kiti bunge ya KuresoiKuresoi North, ile kazi tunafanya sana cash crop ni kulima ya viazi. Hii kiti ya Nyota Ward kazi tunafanya sana ni kulima viazi. Sasa kama ni mambo ya kutokezea viazi hapa sana, wakulima wakivuna viazi yao haipatikani mali ya kutokea kwa barabara, kwa sababu barabara hizi za Nyota Ward zimeharibika kabisa.
Huku wakiendelea kuishi kama watumwa katika taifa lao wenyewe, wananchi hawa sasa wametunga macho kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Nakuru kuona iwapo madhila yao yatashughulikiwa baada ya kuangaziwa na vyombo mbalimbali vya habari.
Hawa viongozi hawaonekani kwa sababu wakati wa kura ndio huwa wanaonekana, lakini kwa sasa huwa hawaonekani.
Naomba kwamba viongozi kutoka MCA, mbunge yetu na gavana wakuje waone ile kazi tunapitia ama ile maisha tunakaa.
Ni kinaya kikubwa kwamba eneo hili linajulikana kama Nyota Ward, ila nyota ya wananchi hawa kimaendeleo inaonekana kuzima, wakizidi kutoa wito wa kukumbukwa na serikali, kwani hata wao ni wananchi ambao hushiriki katika uchaguzi. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.